Takriban hekta 400,000 za misitu zimeelezwa kupotea kila mwaka kutokana na uharibifu unaotokana na uzalishaji wa mkaa wa miti nchini, hali inayozorotesha juhudi za kukabiliana na mabadiliko ya tabianchi yanayotokana na uharibifu huo. Hayo yameelezwa katika mafunzo ya utengenezaji wa mkaa mbadala na rafiki kwenye mazingira kwa wajasiriamali yenye lengo la kuongeza matumizi ya nishati safi nchini na chini ya shirika la utafiti wa maendeleo ya viwanda Tanzania, yani TIRDO. Ahimidiwe Olotu anakuja na taarifa zaidi.
Mpango wa Tanzania ni kuendeleza matumizi ya nishati safi nchi nzima ifikapo mwaka 2030. Na katika karakana hii ambayo iko Dar es Salaam inatengeneza mkaa kwa kutumia makaa ya mawe pamoja na mabaki ya mimea mbalimbali. Na hatua hii itapelekea shirika la utafiti pamoja na maendeleo ya viwanda TIRDO kuendeleza matumizi ya nishati hiyo ifikapo mwaka 2030.
Kwa leo tumefungua mafunzo ya siku 3 ya wajasiriamali jinsi ya kutengeneza mkaa mbadala, yani nishati mbadala ambayo inatumika, ambayo itasaidia sana katika kutunza misitu. Badala ya kutumia mkaa ambao unatengenezwa na miti, basi tutakuwa na mkaa mbadala ambao unatokana na hizi takataka za mabaki ya mazao kama biomass, lakini vivyo itasaidia kuzalisha masuala ya briquettes za makaa ya mawe. Kwa hiyo leo tumeanza mafunzo rasmi ili kuwajengea uwezo wa wajasiriamali ili kuweza kutengeneza mkaa mbadala, mkaa ambao utatumika, utakuwa safi kwa mazingira na utapunguza matumizi ya mkaa ambao unatokana na miti.
Kwamba lengo la mafunzo haya sisi tumekwisha fanya utafiti, sasa ni kuangalia namna tafiti hizi sasa kwenda kutafsiriwa kwa vitendo. Moja ya jambo ambalo tulilibaini ni kwamba wapo wazalishaji, lakini wazalishaji hawana ujuzi wa kutosha kuzalisha huu mkaa mbadala ambao utakuwa ni wa viwango vinavyokubalika kwenye matumizi. Kwa hiyo tumeandaa mafunzo haya na wenzetu wa TIRDO wameandaa mafunzo haya kwa ajili sasa kuwaonyesha na kuwafundisha wazalishaji wetu hawa wajasiriamali namna bora ya kuzalisha mkaa mbadala ambao ulio bora na ambao wananchi wanaweza kuutumia na wakaweza kupata yale manufaa yake. Kwa mfano, tumeeleza pale kwenye ule mtambo ambao unaondoa moshi, ile process ya carbonize, unaondoa moshi kwenye ule mkaa. Ile mkaa unapotumika, hata afya za wananchi wetu ambao wanatumia mikaa ya kawaida, wanafanya kazi katika mazingira ambayo wanavuta moshi. Sasa ile kwa afya ya wananchi ni mbaya.
Mitaji ni tatizo. Sasa hawa watu wanaozalisha teknolojia kama hizi walikuwa wanaonekana wao hawafanyi chochote, lakini wana mchango mkubwa sana. Kwa taarifa nilizonazo, kati ya kafeteria 10 zilizoko Chuo Kikuu cha Dodoma, kafeteria 6 zinaendeshwa kwa kutumia mkaa mbadala. Lakini hakuna mtu anayeona mchango wa mkaa mbadala kupunguza ukataji wa miti ambao unafanya nini, unafanyika ili waweze kuzalisha.
Mafunzo hayo yanafanyika hapa chini ya shirika la utafiti pamoja na maendeleo ya viwanda TIRDO, yakifanyika kwa siku 3, ambapo yatawaendeleza watafiti na wajasiriamali wa mkaa mbadala ili waweze kuzalisha mkaa huu kwa ubora zaidi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Himidi Olotu wa Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.